Kwa kanisa kama njia ya kurudisha shukurani kwa Mungu kwa kupona virusi vya korona katika sherehe ya shukurani iliyoandaliwa na waliopona korona.
Ilikuwa ni furaha isiyokuwa na kifani kutoka kwa familia ya George Kiari pamoja na mkewe Esther ambao walipona kutokana na virusi hatari vya korona, kwani si jambo la kawaida. Kiari ambaye ni mfanyabiashara huko Naivasha alitoa shukurani yake kwa Mungu kwa uponyaji.
11 days sikujua mimi mahali nilikuwa. Na mimi nasemaga it is 11 days mchana na 11 days usiku. Yote ilifanyikana mimi nilikuwa pia naambiwa. But what I know, nilipokaa hilo 11 days nilikuwa nakaa na kuzungumza na Mungu, kuomba Mungu, kuomba Mungu.
Mkewe Esther pia hakuwa na budi kumrudishia Mola shukurani kwa kumponya virusi hivyo hatari ambavyo vimesababisha vifo vingi duniani.
I stayed for 11 days, then I was discharged. When I was discharged, that's when I was being told how he was. Na Mungu ni mwema, tuko hapa tunashukuru, tunaambia Mungu anatupenda, na ni kweli tunasema, ukiona mtu amekuwa na COVID usimtoroke, you don't know about tomorrow.
Hali ilikuwa sawia kwa familia ya Chege Kariuki na Wambui Kariuki ambao pia walimrudishia Mungu shukurani kwa kuwaponya korona katika sherehe ya shukurani kwa waliopona korona ambayo ilifanyika katika kanisa la Jehovah Shammah Prayer County ya Nakuru. Familia hizi mbili zilishirikiana na kutoa vipande vya ardhi vyenye thamani ya pesa shilingi milioni 4 kwa kanisa kama njia ya kurudishia Mungu shukurani.
Ni vizuri kutoa sehemu moja ya yale mali ambayo ametupa, tukatoa a quarter of an acre of plot worth roughly 1.2 kwa kazi ya Mungu, ili kazi ya Mungu iweze kuendelea.
Nashukuru Mungu sana sana kwa sababu ya umbali ambayo ametutoa na ambapo ametufikisha ni yeye. Mali yote ni ya Mungu ambayo tuko na yeye, sisi ni wa Mungu na pia mali pia ni ya Mungu.
Askofu wa kanisa la Anglican Diocese ya Nakuru Joseph Muchai, mmoja wa waliopona korona, aliwahimiza watu kutobagua walioathiriwa na virusi hivi vya korona.
Kama vile nilivyokuwa nimetangaza pale awali, kuna watu wengi tumeshikwa na corona, na leo tukaona kama uaskofu tupate nafasi ya kuita Wakristo wetu wote tupate nafasi ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake makuu.
Kufikia sasa visa zaidi ya 8,000 vimerekodiwa katika kaunti ya Nakuru, huku vifo zaidi ya 200 vikishuhudiwa. Wananchi walihimizwa kuzingatia masharti ambayo yaliwekwa na Wizara ya Afya ili kuzuia msambao wa maambukizi zaidi. Esther Wafula,